Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kipekee na kwa dhati kabisa, baada ya kupokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umefikia taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kufikia taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali sambamba na kutembelea, kukagua, kujionea juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa za klabu zetu mbili za mapambano dhidi ya rushwa pamoja na klabu ya hifadhi ya mazingira. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa. Kwanza niwapongeze ndugu wananchi wapendwa na Mbeya Jiji kwa namna ambavyo mlivyofurika kulaki na shamra shamra za Mwenge wa Uhuru. Hongereni sana na Mbeya, nyinyi ni watu wema, wazalendo sana, mumetuheshimisha na mmeupiga mwingi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nichukue fursa hii kuwapongeza wanafunzi wetu wapendwa wale kwenye klabu mbili, hususan klabu yetu ya mapambano dhidi ya rushwa. Ni vijana wazuri wanaojiamini, wamewasilisha kwelikweli maneno mazuri ambayo kimsingi ni sehemu ya somo na ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Sambamba na hilo, niwapongeze wana mazingira, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kupokea salamu za Mheshimiwa Mbunge, niungane naye kuendelea kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kwa hakika anaendelea kuifanya. Ndugu zangu, naomba tumpigie makofi mingi Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado ukaguzi, niseme kwa upande wa nyaraka, nyaraka zimepangwa vizuri, zinajieleza, zipo vizuri kabisa. Lakini kwa ujumla natambua kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika chini ya usimamizi wako. Niseme hongereni sana, Mungu awabariki kwa kazi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tumeridhika na mradi wetu na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi. Asanteni kwa kunisikiliza na kazi iendelee.